Subhanallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV Swahili, karibu sana katika kipindi cha Je Wajua. Najua unajua mengi zaidi, lakini katika kipindi hiki cha Je Wajua unafahamu, unajuzwa mambo mbalimbali na tunazidi kujuzana alikadhalika. Katika kipindi hiki cha Je Wajua unakuwa naye mtangazaji Abdul Jalil Ali Dilunga, lakini kwa hivi sasa hamtokuwa naye, sio hamtokuwa naye duniani, hamtokuwa naye katika kipindi. Tuwekeane sawa hapo. Mtakuwa nami ndugu yenu Ibrahim Musa, ukipenda niite mzee wa khidma. Yote kwa yote, mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, katika kipindi hiki leo utakuwa na wageni wawili. Mgeni wa kwanza ni Rashid Muhammad na mgeni wa pili ni Salim Ahmad. Hao ndio wageni ambao watatujuza kunako nini leo katika kipindi cha Je Wajua. Najua unajua zaidi, lakini hatuna budi ya kujuzana. Masheikh, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa mama Sheikh,
Alhamdulillah.
Alhamdulillah,
karibuni sana katika studio za Africa TV Swahili.
Asante.
shukran.
Tunatarajia leo hiyo ndio mwanzo na kuendelea,
Inshallah.
Inshallah khair.
ili umma upate faida zaidi kutokana na kila ambacho mnacho.
Naam, inshallah khair.
Shukrani. Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, Sheikh Rashid Muhammad na Sheikh Salim Ahmad.
Namata
Jina la tatu nani?
namata yeah.
Namata. Sheikh Salim Ahmad, la tatu Almaawi.
Naam. Almawi.
Masha Allah. Hao ndio wageni ambao leo tutakuwa nao na wameshakaribia tayari katika studio za Africa TV Swahili ndani ya kipindi cha Je Wajua. Najua unajua mengi, lakini tukijuzana inakuwa ni vizuri zaidi. Na hata kama utakuwa na swali la aina lolote kuhusiana na mada ambayo tutakuwa tunajadili, unaweza ukapiga simu kupitia nambari ambazo zitakuwa zinapita chini ya runinga hapo, kisha wataalamu wetu watakujibu vyema kabisa, au njia yoyote ile ambayo unaona itakuwa ni vyema kabisa kuwasiliana nasi. Unaweza ukatembelea ukurasa wetu wa FB katika page ya Africa TV Swahili, ukacomment mchango wako, ukatoa mchango wako, nami nitakuja kuona na nitausoma bila ya khiana. Leo hii tunajadili tofauti au ni upi uchumi wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu. Bwana, lazima tujue uchumi wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu, na ni ipi tofauti ya uchumi wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu. Masheikh, karibuni. Bila shaka mada ndo hiyo.
Naam.
Sasa kama maandalizi yenu hayako vizuri, mimi ndo nishaitaja, sibadilishi. Sheikh, tukianza kwa Sheikh Salim, karibu.
Naam.
Ni ipi tofauti ya uchumi wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Africa TV. Maudhui ya leo ni kuhusiana na tofauti baina ya iktisadul islami na iktisadi ya kawaida, uchumi wa Kiislamu na uchumi wa kawaida.
Naam.
Kulingana na taarifat ya iktisadul islami, iktisadul islami ni kuwa ni kutumia resources fulani kwa ajili ya Uislamu na pia kwa kuwatumikia ili watu wapate kutumia, na ambapo hii uchumi wa Kiislamu imefungamana na sheria ya dini na vile yani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha.
Naam. Naam.
Hivyo ndio iktisad al-islami ambao vile iko. Na pia vile vile ukiangalia katika iktisad al-islami katika dalili za Quran, yani wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba kulu washrabu wala tusrifu. Hii yote yani ni iktisad al-islami, yani uchumi wa Kiislamu unatufundisha yani kutumia ule uchumi amba yani kulingana na vile Uislamu watufundisha, sio kulingana na iktisadi ile uchumi wa kawaida vile tunavyojua.
Sawa sawa. Naam, au kulingana tunavyoishi na uchumi zetu.
Naam.
Shukrani sana Sheikh Salim Ahmad. Kwa unatuambia kwamba uchumi wa Kiislamu ni uchumi ambao tunachukua kutoka kwenye
Naam. Ni resources ambazo zile tumiliki mwanadamu, zile resources yani kama tuseme yani resources na kusudia yani ni amwal, ni katika makulat, yani maji nini.
Naam. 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 Naam.
Sasa hizi resources zote yani ile utumiaji wake iwe basi itamsaidia mwanadamu na itafungamana kulingana na ile sheria ya Kiislamu na akhlaq na vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha.
Naam. Shukrani sana. Sheikh Salim, hapo hapo tukiwa tunajadili mada inaenda ni upi uchumi wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu. Unaweza ukaliweka vipi ili neno la uchumi usiokuwa wa Kiislamu na uchumi wa Kiislamu?
Neno la uchumi usiokuwa wa Kiislamu, uchumi ambao usiokuwa wa Kiislamu ni uchumi ambao kwamba yani itakuwa haifuati hizi zote yani mi hii kulingana na hii taarifat ya Uislamu Basi al-aks, kinyume chake ndio taarifati ya uchumi ambao sio ya Kiislamu, kwa sababu uchumi wa Kiislamu yani iko na sheria yake, kuna mipaka yake, ama hii nyingine hakuna mipaka kama hiyo.
Kiislamu na uchumi Kiislamu. Naam. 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 Sawa sawa. Naam. Naam.
Naam.
Shukran sana. Nikirejea nikirudi kwa Sheikh Rashid, karibu sana.
Naam.
Unaweza ukauzungumzia vipi mada? Ni ipi tofauti ya uchumi wa Kiislamu na uchumi usiokuwa wa Kiislamu? Au ni upi uchumi wa Kiislamu na ni upi uchumi usiokuwa wa Kiislamu?
Tunaposema kwamba uchumi wa Kiislamu tunakusudia ni uchumi ambao uliotoka katika Qur'ani wa Sunnat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba uchumi huu ulianza toka mwaka katika karne ya 18 pale Mtume sallallahu alaihi wasallam na Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia, kwa sababu uchumi huo tunafata kutokana na ule uchumi ambao aliokuja nao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale ambapo aliposema kwamba wa anzalna ilaika dhikra litubayyina linnas, kwamba wewe tumekutelemshia wewe dhikra, bimaana utajo, maana dhikra hapa alquran, litubayyina linnasi ma nuzila ilaihim, ili kuwabainishia watu ma nuzila ilaihim, kile ambacho walichotelemshiwa.
Naam. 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 Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Na mfumo huu, maana huu uchumi ambao uchumi wa Kiislamu, bimaana uchumi huu ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliyotupa. Maana Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndio ambaye aliyotuumba katika hii dunia. Baada ya kutuumba akasema kwamba nitawaleteeni nini?
Naam.
Muongozo.
Naam.
Bimaana muongozo al-Qur'ani na Qur'ani na Sunna.
Naam.
Maana uchumi huo wa Kiislamu. Kwa hiyo na uchumi unavyoelezea taarifa ya uchumi wa Kiislamu, istighlalu almawalid, istighlalu al-amthal, kutumia zile resource, istighlalu al-amthal, kutumia resource kwa hali ya kuwa mzuri.
Mm. Hiyo ndo.
Maana ni kutumia zile resource ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokupa, kila aina ya resource ambayo wewe unaijua ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa mali, amekupa hata yani hata katika uchumi nao, hata kupika nao ni uchumi, kila kitu.
Naam. Naam.
Sawa?
Naam.
Utumie hali ya kuwa, utumie katika hali ya kuwa ni mzuri.
Sawa.
Kwa dalili yake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala waqsud fi mashyak, kwamba fanya atawasut fi mashyak, maana hata kutembea nao ni uchumi.
Naam. Mm.
Kutembea nao ni uchumi.
Uchumi.
Waqsud fi mashyak waghdhud sautak, mama tembea vizuri katika utembeaji wako.
Mhm.
Waghdhud sautak, na punguza ile sauti yako, maana usije utembeaji ukawa unatembea hali ya kuwa ovyo ovyo.
Mhm. Shukran sana Sheikh Rashid.
Naam. Naam.
Lakini kuna vitu umevigusia hapo.
Naam.
Sasa tunaweza tofautisha vipi uchumi wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu? Huo ndo umetujuza upande wa uchumi wa Kiislamu. Na je, uchumi wa Kiislamu ukoje? Kisha nitakuwa na maswali kadha wa kadha kulingana na hiyo taarifa yako uliyoitoa.
Naam. Tunaposema uchumi wa Kiislamu, tunakuja tuna uchumi wa Kiislamu tunaangalia usulu thabiti, ni vitu ambavyo vilivyokuwa thabiti kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao tunaangalia katika Qur'ani na Sunna.
Naam, sunna. Na tukija kwa uchumi usiokuwa wa Kiislamu?
Tukija uchumi usiokuwa wa Kiislamu, maana taarifu yake na vile vile ni kwamba istighlalu almawalid, istighlalu alamthal, lakini tofauti yake katika matumizi, huku wanaangalia zaidi ule mwanadamu, akili, fikra zake za mwanadamu, lakini huku hapana, tunaangalia fikra, kitabu kinasemaje, kama kitabu ambavyo kinavyosema ahallallahu albai'a wa harrama riba, kwamba Allah amehalalisha kuuza na ameharamisha nini?
Naam. Naam. Riba.
Riba. Lakini huku hakuna, kuna riba ambapo wenzetu wanasema kwamba riba riba alfadhi, maana riba ambayo yenye kuzidi.
Riba nafuu, riba nini. Shukrani sana Sheikh Rashid Muhammad.
Muhammad na Mata.
Naam, mtazamaji wa Africa TV Swahili, leo katika studio za Africa TV Swahili tuko na wageni wawili, na wageni hao wawili uzuri wake wote ni wanauchumi, ni wanafunzi wa chuo cha International University of Africa, pia ni wanauchumi. Kwa hiyo mimi najimwaya mwaya hapa nauliza tu maswali, wenyewe watatujuza vizuri kunako uchumi wa Kiislamu. Tunahitaji tu ufahamu uchumi wa Kiislamu ili tuweze kwenda nao kama utakuwa una manufaa katika jamii zetu, na kama hauna manufaa ni vipi uwe hauna manufaa aliyakuwa ni uchumi wa Kiislamu. Hawa ni wanauchumi, tena wanauchumi ambao wanasomea katika chuo adhimu kabisa nchini Sudan, na imani watatujuza mengi zaidi na zaidi. Sheikh Salim Ahmad, bila shaka ushatupa taarifa ya uchumi wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu.
Naam. Naam. Ndio.
Kuna kitu gani ambacho unaweza ukatueleza kipo katika uchumi wa Kiislamu?
Naam.
Karibu.
Tukiangalia katika vitu ambazo katika uchumi wa Kiislamu watumika, kuna kama katika Kiarabu kuna mudharaba, musharaka, Na murabaha.
Naam.
Mudharaba ni yani yale mali iko min janib al-akhar, min janib wahid mudharaba, na ile amal shughul iko pande mwingine. Mfano mimi nimekupatia mali, wewe uko na dola 1000, sawa, hiyo mali ni yako wewe, kisha kazi wampatia mtu mwingine.
Naam. Naam. Naam.
Yani wewe umechukua dola 1000 alafu umempatia rafiki yako pengine, mwambie chukua hii dola 1000 ufanye biashara, kisha ile faida itakuwa ala hasab al-ittifaq, wewe utaamua.
Naam. Naam.
Kama utasema mfano mimi nitachukua 70%, yeye achukue 30% ama 50-50 kulingana na vile ittifaq.
Naam. Naam. Naam.
Tofauti ni kwani wewe ndo umetoa ile mali, yani rasilimali ni mmoja tu ametoa.
Sawa sawa. Moja. Naam.
Kisha kuna musharaka.
Naam.
Musharaka ni nyote mmetoa ile, yani mali iko kote.
Mm.
Wametoa ni dola 1000, huyu ametoa dola 1000.
Na ukatoa dola 1000. Sawa.
Na hiyo ni katika iktisadi ambayo kwenye Uislamu yaruhusika.
Naam.
Na kuna faida ni hivyo hivyo ala hasab al-ittifaq. Mathalan huenda ikawa wewe pengine ulitoa capital nyingi, rasilimali nyingi, huyu katoa kidogo.
Naam. Naam. Kidogo.
Kwa hiyo faida itakuwa ni yule aliyotoa nyingi atapata nyingi, yule aliyotoa kidogo atapata kidogo. Ama kama ulitoa dola 1000, huyu dola 1000, kwa hiyo arbah wa khasair itakuwa ni sawa sawa.
Naam. Sawa sawa.
Na mimi hapo nipende kuongezea jambo moja katika hilo, maana kuna watu hivi leo wanaingia katika makosa sana. Mfano kama alivyosema shekhe kwamba mudharaba, kwamba wewe una pesa yako na katika kushiriki unaweza kushiriki mubashara au ghairu mubashara, maana ile moja kwa moja na wewe ukawepo, labda moja kwa moja mnaenda wote mnanunua bidhaa mnaleta. Kuna mwingine labda mimi ninatoa pesa, wewe si wewe huna pesa, mimi ninakupatia pesa bwana, kafanye biashara. Lakini kafanya biashara kuna makosa pale yanatokea, labda unapokuja bwana, mimi nina mtaji wangu, mimi bwana nina peni niazime pesa nikafanye biashara, tutagawana faida.
Naam.
Kuna makosa ambayo yanafanyika. Makosa yanayofanyika ni vipi? Unaweza kumwambia bwana sawa, lakini mimi naomba kila mwisho wa mwezi niweze kuniletea 50,000 katika biashara, maana kuna faida, kuna nini na kuna hasara.
Naam.
Kwa hiyo ikitokea hasara unafanyaje biashara hasara, kwamba nitakula mimi nitakuwa wewe tajiri ambaye uliotoa mali utakuwa ni dhamini, au mimi nitakuwa ni dhamini?
Naam.
Kwa sababu kuna watu leo ukienda kuomba anakwambia bwana lete dokumenti zako, una nini? Bi maana mali kama itapotea nije niandikishiane, maana tuandikishiane mimi na wewe, maana ukienda biashara ovyo mimi nitachukua mali yako. Bi maana kama biashara itakwenda vizuri tutagawana.
Naam.
Kwa hiyo hapo uone kwamba huyu sasa biashara imekwenda ovyo, maana mimi unikate pesa afu biashara huko ukienda vizuri uje kuchukua.
Naam.
Hapa inakuwaje? Hapa kuna kosa. Kinachotakikana na katika biashara mkishafanya kama hivyo, uwezi, hairuhusiwi katika Uislamu ukamwambia kwamba nipe niletee 50,000. Hairuhusiwi, isipokuwa unaweza kusema kwamba niletee nusu, niletee kiasi.
Shukran. Shukran sana Maalim Rashid. Sawa.
Naam.
Shukran sana Maalim Rashid. Nyinyi ni wanauchumi, hususan zaidi mmesomea, tuseme unaweza ukasema uchumi wa aina zote, lakini mkiwa mmejikita mnaangalia zaidi kwenye uchumi wa Kiislamu.
Naam. Naam.
Sawa. Uchumi wa Kiislamu una tofauti gani kubwa na uchumi mwingine? Na hivi sasa tupo katika kipindi cha Je Wajua, na tunahitaji watazamaji wajue pia kwamba uchumi wa Kiislamu una tofauti gani kubwa na uchumi mwingine. Sheikh Salim Ahmad, karibu.
Kabla sijaendelea hapo, nataka nielezee nukta nyingine muhimu kulingana almurabaha.
Naam, kwenye au mrabaha.
Mfano, watu wanachukulia pengine katika bank kila ukichukua kitu ni riba, lakini kuna situation kama hii almurabaha haikui ni katika riba. Mfano, mimi nitakupa mfano.
Sheikh Salim, umetaja mambo ya benki na mambo ya riba, afu umesema murabaha.
Naam.
Kwa hiyo tunahitaji uende hado hado ili tufahamu.
Ndio nitakuelezea mfano.
Sawa. Naam.
Yani kama wewe wataka tuseme mfano wewe wataka kama hii iPad ama hii Samsung Tab.
Naam. Naam.
Sasa wewe ukitaka tuseme mfano umekwenda bank, wewe ni muhtaj ila hadhi, sawa.
Naam.
Bank hawezi wakakupatia pesa, sawa. Sasa yeye bank atanunua ile iPad, kisha yeye ana ikhtiyar, sawa, atakuzia kwa ile bei ambayo ataka wewe.
Naam. Naam. Sawa sawa.
Mfano mathalan wewe umeniambia mimi wataka nikununulie iPad, sio?
Naam.
Mimi nitakununulia iPad, nitafanya ni kama ni biashara.
Ni yani nitanunua, nitaenda nitaulizia pengine ni shilingi ngapi hapa, ni tuseme dola 500, sawa.
Naam. Naam. Naam.
Mimi nitakupatia ile, nitakwambia wewe tumia kwa muda ule utakao, lakini ukiniregeshea niregeshe yani 520.
Mhm.
Mimi sitokutajia ile price nilonunua ni ngapi, kwa sababu siku zote faida siri al-bei na siri al-sharai ni tofauti.
Naam. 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 Naam.
Ile bei ya kuuza taban iko juu na bei ile iliyonunua taban iko chini.
Naam. Kini.
Sasa mfano mwingine ni kama katika yani tuseme kama transaction vile, wewe umetumiwa pesa kutoka nyumbani, sawa.
Naam. Naam. Naam.
Ile kutoka pesa tuseme umetumiwa 10,000 mfano, wewe ukituma 10,000 mimi nachukua asilimia fulani, kwa sababu ile ni kazi nafanya.
Naam. Sawa sawa.
Ama katika ile kupeana pesa direct ile, hiyo sasa itaingia katika masala ya nini hiyo ya riba.
Naam. Sawa sawa. Unadhani umegusia kitu muhimu hapo, na tunashuhudia zama hizi mtu anaenda kuchukua gari bank, nadhani iko katika mfano kama huu hapo, kaenda kuchukua gari au kajengewa nyumba, lakini ile nyumba thamani yake ya kiuhalisia kijamii ni tofauti na ile hela ambayo itatajwa na benki mathalan.
Naam. Ndio. Naam. Naam. Ndio. Ndio. Naam.
Hiyo pia inaruhusiwa? Yaani mimi nimeenda benki, jamani, mimi nahitaji nyumba, wale wakaniambia unahitaji nyumba vipi?
Naam.
Sema nyumba hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, wakaijenga kila kitu.
Ndio.
Ile nyumba nikipiga hesabu ya kwangu mimi ya kawaida inakuja labda kwenye bilioni 3 hivi
Kwenye hesabu yako.
kwenye hesabu yangu, lakini hesabu ya benki na wao ndo wameijenga ile nyumba, wakaniambia sisi tunakwambia bilioni 3.5.
Ndio. Ndio.
Hiyo vipi katika uchumi wa Kiislamu?
Katika uchumi wa Kiislamu mimi nimekuelezea kitu muhimu, pesa.
Mhm. Mhm.
Bank wakikupata pesa kwamba uregeshe kitu fulani, hiyo taban hiyo ni riba.
Naam. Mhm.
Vile kwenye Uislamu vile iko ni kwa wewe wataka kitu, basi masul ni wao wa kufanya kile kitu. Mfano mathalan wewe kuna watu taban leo wanafanya kazi ya kujenga nyumba, mtu anajenga nyumba alafu sasa ile ni gharama, yamegharimikia kila kitu.
Naam. Naam, naam, naam. Kila kitu, naam.
Akiuzwa taban hawezi akauza kwa bei ile ile, ataongeza ile faida.
Sawa sawa.
Lakini kama mfano unkuja uniambia Salim, nikopeshe juni 10, sawa, nitakuregeshea.
Naam, naam, naam. Naam, naam.
Mimi siwezi nikakwambia niregeshee juni 12. Masala ya pesa, ukinipatia pesa nikuregeshee vile vile. Lakini wewe wataka mimi nikujengee kitu fulani, wataka nyumba mfano wewe wataka uniambia wataka nikujengee nyumba, mfano mimi nitakuuliza wataka nyumba aina gani, sawa.
Naam. Mhm. Nyumba, naam. Naam, naam.
Sasa mimi nitakujengea ile nyumba utakayo wewe, mfano kama wewe mfano wewe unaniambia una kiasi kiwango chako ni milioni 3 mfano, sawa, milioni 3.
Naam, naam. Naam. Naam.
Mimi siwezi nikajenga nyumba milioni 3 hivyo hivyo, kwa sababu mimi nikijenga nyumba nitajenga nyumba mfano mathalan ifike 2.9 million ama 2.95 million nitakujengea, kwa sababu wewe ukiniregeshea hiyo 3 million nyumba yako mimi nakujengea kwa 2.95 million.
Naam.
Hiyo 500,000 iliyobaki, hiyo 50K pengine kuna wale umal wafanyikazi nafanya walipe na nio.
Mm. Naam. Naam.
Kwa hiyo si lakini issue na kwa riba ni kwa umpate pesa kisha mimi uniregeshe ziada.
Pesa
Hiyo ndo nini.
niku umenipatia dola 100, narudisha ukaniambia ongezea na 50.
50, 20
Naam.
Hiyo ndo tunaiwekea mkasi.
Sasa hii ni katika hii yutabar faida, la yutabar riba, kwa sababu mimi nafanya ni biashara.
Naam. Naam. Sawa sawa. Sawa.
Nataka ieleweke, kwa sababu hakuna biashara lazima iko kama nilivyokuelezea
Mm.
na faida
mwanzo, asir sharai wa sir al-bay yani yatafaraq.
Sawa sawa, naam. Naam. Shukran.
Asir sharai iko chini, asir al-bay iko juu.
iko juu, iko chini.
Yani bei ya kununua ya kuuza taban iko juu siku zote.
Naam. Sawa sawa. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, Je, Wajua ndo kipindi ambacho kiko hewani. Najua unajua zaidi mengi na mengi, lakini wageni wetu leo wanatujuza kunako uchumi wa Kiislamu na uchumi usiokuwa wa Kiislamu. Na tujivunie nini zaidi katika uchumi wa Kiislamu na kusika hapo hapo tutazidi kuyafahamu mengi. Maalim Rashid, labda katika hilo kuna kitu unataka kuongezea kabla hatujaenda kwenye nukta nyingine?
Naam. Kitu cha kuongezea kipo kidogo kuhusiana kama shekhe alivyosema kwamba shekhe, kalamu kwanza ipo, maneno yako wadhi, wenyewe wasema kwamba maneno yako wadhi.
Naam. Wazi. Yako wazi.
Na vile vile la kuongezea ni kwamba
Naam.
Wewe ambaye kwamba benki kama alivyosema shekhe kwamba lazima mtu ambaye wewe labda benki nao siku hizi wanakuwa na makosa sana. Mfano unaweza kusema kwamba mtu anasema kwamba yeye ana benki ya Kiislamu hali ya kuwa yani ukiona kwamba hamna benki ya Kiislamu. Sharti kama alivyosema kwamba ili uuze kile kitu lazima kwanza ukimiliki. Sawa? Lazima kwanza ufanyeje? Ukimiliki, tofauti na benki zingine ambazo tunazosikia na tunazoziona kwamba wewe mteja wako anasema bwana tunakopesha gari, lakini ile gari bado hajaimiliki. Sharti kwanza uuze, lazima ukifanyeje?
Umiliki.
Ukimiliki. Umekimiliki then utafanyeje? Utakiuza. Sio upatane naye afu then uende naye wapi? Dukani. Lakini ukishakwenda dukani tayari ukishanunua kile kitu, unaweza ukampa yule mteja wako kwamba bwana, gari nimeshaileta hii hapa. Unatakaje? Nina bei mbili. Bei ya kwanza ukitaka kwamba unalipa papo hapo, kwamba unalipa kwa ghafla hapo hapo, bwana nitataka kiasi fulani, hiyo imejuzu vile. Na ukitaka kwamba tutajili kwamba tucheleweshe, ninaweza kwa kuuzia kwa kiasi fulani. Hii katika Uislamu inaruhusu, baada ya kufanyaje? Baada ya kuweza kukimiliki kile kitu.
Naam. Shukran sana ndugu Rashid Muhammad. Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, tupate mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko haya tutakuja kujadili mambo kadha wa kadha, na kikubwa zaidi ambacho tutakuja kujadili, tujivunie nini zaidi katika uchumi wa Kiislamu ambacho kiko tofauti na uchumi nyinginezo. Kumbuka katika studio za Africa TV Swahili niko na Rashid Muhammad na Salim Ahmad. Hao ni wanauchumi ambao wako katika nchi ya Sudani, halikadhalika wakiwa wanajaribu kutueleza leo kunako nini zaidi katika upande wa uchumi wa Kiislamu. Baada ya mapumziko tarejea panapo majaliwa.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
Na mtazamaji wa Africa TV Swahili, baada ya mapumziko hayo tumerejea tena, lakini nikujuze kabisa kuwa leo hii katika studio za Africa TV Swahili ndani ya kipindi cha Je Wajua uko nami ndugu yako Ibrahim Musa. Kakaangu Abdul Jalil amepata dharura, kwa hiyo ikalazimu nikaona hapana bwana, kipindi cha Je Wajua hakiwezi kudorota hivi au leo akiwezi kuahirisha kwa sababu tu ya kupata dharura kwake. Ngoja sisi tujaribu kuikava hii nafasi. Kubwa zaidi mimi na wasi watazamaji wangu, hata nyinyi mnavyokuwa huko makazini kwenu, mnavyokuwa katika majukumu ya umma, ukisikia tu jwala la umma wewe jitolee tu au jiweke thabiti muda wote, unaweza ukaitwa na ukaweza kutumikia umma. Kadhalika maelewano katika kazi ni kitu muhimu sana. Endapo mmoja anapata dharura, basi hakikisha mnaikava hiyo dharura. Na leo hii katika studio za Africa TV Swahili halikadhalika tuko na wageni wawili, Rashid Muhammad na Salim Ahmad, ndio ambao wanazidi kutujuza kunako ni upi uchumi wa Kiislamu na uchumi usiokuwa wa Kiislamu. Halikadhalika hawa ni wanauchumi, kwa wanachokiongea wanakijua sana na sana na sana. Mashe, tumerejea baada ya mapumziko hayo. Karibuni kwa mara nyingine, na hivi sasa tukiwa tunaelekea kwenye engo ya mwisho, ningependa mtupe vitu ambavyo vitatufanya sisi tutamani zaidi uchumi wa Kiislamu.
Naam, naam.
Sawa? Tukianza kwa Sheikh Salim Ahmed.
Vitu ambazo kwamba
Vitatufanya zaidi tutamani na tutamani zaidi uchumi wa Kiislamu.
uchumi wa Kiislamu. Naam, nitakuelezea mfano, yani kama tuseme khasais ya yani ya Kiislamu, characteristic.
Naam. Misingi. Naam.
Utapata yani nidhamu ya Kiislamu na iktisadi al-Islami na ile ambayo kwamba uchumi ukhra, uchumi ambao sio Islamu, utapata uchumi wa Kiislamu yatamayaz yani na sheria ya Kiislamu mubasharatan, na hii nyingine laisa mubasharatan.
Naam. Naam.
La, mathalan mfano nitakupatia katika
Naam. Naam.
shirikat company, tuseme kisheria, yani Muislamu kama ataka kufungua company, kuna lazima kukuwe na al-aqd agreement, na lazima ikuwe yani ni watu wawili, na ruusul amwal capital, yani ile capital ya katika hii, katika tuseme company kufungua, huyu akitoa 50,000 na mimi natoa 50,000.
Naam. Naam. Naam.
Mimi naongelea mfano wa katika company, acha ile masala ya mudharaba na musharaka.
Naam.
Hii sasa ni katika company vile Kiislamu iko na vile nyingine yani vile iko.
Vipo ilivyo. Naam.
Sasa ukiangalia katika Uislamu, yani katika kanun shirikat ni kwa yani wale participant utapata lazima wakuwe na yani wakuwe 50-50, kisha yani ile pesa yao ikuwe ni source yake iwe ni halali, ya halali, bimaana yani isikuwe ni sources ambayo kwamba imepatikana kwa njia ya haramu.
Naam. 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 Mhm. Naam. Naam.
Jambo la kwanza.
Mhm.
Halafu jambo la pili, yani katika hizo agreement, lao itatokea mmoja ataka kuondoka, yani tuseme mimi naye tumeagana, basi kama wewe utakuwa baadaye utaninio, hiyo company haiwezi kufunguka.
Naam.
Lazima yani tumeagana, tumesha yani umelipa pesa, tumefungua company, kisha ilishapatikana pesa, tukifungua hiyo company iwe yani ikiwa yani imelingana, imefungamana na sheria ya Kiislamu na yani na kila kitu, yani vile Uislamu umetufundisha
Naam. Naam. Islam. Naam.
hiyo, yani yu'tabar shirkat yani yajuzu fil Islam.
Ni uchumi na ni shirika ambalo na company ambayo imeenda misingi.
Na shirika ikuwe ni shirika, yani kama mwatakufungua ni shirika ikuwe tuseme mathalan ni shirika ya vitabu, sio shirika yani wafungua shirika ni ya pombe yani la, ni shirika ya vitabu, ni tuseme ni yani shirika yote ambayo ni vitu ambazo zitakuwa ni halali.
Naam. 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 Sawa sawa. Oh. So alimradi tunajadili uchumi wa Kiislamu, basi mtu afungue shirika lolote hata la pombe la nini la nini, tunalenga zaidi bila shaka kwenye vitu vya halali au?
Naam, naam, hiyo ndo ninio.
Oh, tamam.
Ama uchumi ile ambao sio kwa Islamu, yani huwa kuna ghusha, kuna kuwachanganya vitu vingi, halali haramu nini, kila kitu.
Naam. Sawa. Sawa.
Hiyo ndo nini yani Uislamu yani vile inavyotufundisha.
Shukran sana brother Salim Ahmad. Tukija Rashid Muhammad, tunaweza tujivunie nini zaidi au tutamani Uislamu, tutamani uchumi wa Kiislamu kwa kiasi gani na kulingana na vitu ambavyo vipo katika uchumi wa Kiislamu? Unaweza ukatujuza vipi?
Cha kutamani kwanza, kwa sababu uchumi huu kwanza si lazima tutamani, lazima tuupende na tuwe nao sambamba, kwa sababu tuupende na ni wajibu kwetu sisi, maana tukiachana na uchumi wa Kiislamu tayari tushakwenda vibaya.
Sio tuutamani, lazima tuupende. Aya, una nini mpaka tuupende na tuwe nao?
Tuupende kwa sababu uchumi wa Kiislamu au Uislamu wenyewe, tunaposema uchumi wa Kiislamu maana tunazungumzia Uislamu.
Salam, naam.
Uislamu ni dini ya fitra, ni dini ambayo ya maumbile, inaendana na maumbile ya mwanadamu, imechunga hali zote za kimaumbile katika kwa mwanadamu, jinsi gani atafute uchumi wake, jinsi gani tabia ya Uislamu kwanza imeweka kila kitu, vitu vyote ni halali.
Naam.
Sijui umeelewa kwamba Uislamu vitu vyote nini ni halali.
Naam. Halal.
Na hii inakuja toka pale Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba baba yetu kwanza Adamu, akamwambia ihbitu minha jamia, tokeni nyote ardhini, Imma yatiannakum minni huda, maana nitawaleteeni nini huko? Uongofu. Faman tabaa hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, kwamba hatakuwa na hofu na wala tofanyaje, hata huzunika.
Naam.
Dini yetu ya Kiislamu ni dini ambayo imekamilika, ni dini ambaye ni dola kamili, na dini yani imekamilika, maana ni serikali kamili ambayo imekamilika.
Sasa. Naam. Shukran. Sasa ikiwa ni serikali ambayo kamili imekamilika na tumeona kuna uchumi, sasa unaweza ukauzungumziaje huu uchumi wa Kiislamu mpaka tuutamani zaidi
Ili tuweze kuutamani huo uchumi, kwanza tuwe na ilmu, tumsome Allah Subhanahu wa Ta'ala.
na tuwe nao na
Huwezi kukitamani kitu bila kukisoma kwanza. Watu wengi hawautamani uchumi wa Kiislamu sababu hawakusoma, hawaisomi dini ilivyo, dini ya Uislamu ipo vipi? Kwa sababu dini ya Uislamu ni dini ya adala, dini ya uadilifu, ambayo dini ambayo inapenda watu waishi kiuadilifu, na hata ule athari wa ule utajiri unatakikana uwe wa sawa sawa, isiwe huyu kazidi. Simaanishi kwamba sawa ikawa ile sawa, maana level kawa level moja, itakuwa ni tofauti huyu aliyesoma na huyu alifanyaje asiyesoma, lazima. Lakini isiwe ile level ikawa ni level kubwa ambayo unaweza mtu ukamwacha katika level kubwa. Sasa hii huwezi ukaijua pasi na kusoma. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam akamwambia iqra, alikunjwa sama ana biqari, iqra ma ana biqari, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako ambalo ufanyaje aliyeumba.
Shukrani sana Maalim Rashid Muhammad. Lakini tunaangalia kwamba uchumi wa Kiislamu hivi sasa katika jamii haupo. Sasa kuna nini zaidi mpaka usiwepo katika jamii? Ikiwa inatakiwa tuwe nao, kuna nini zaidi mpaka katika jamii leo sasa usiwepo? Au ni kukosa elimu nao?
Hey, hilo elimu ni kitu, ndilo kitu muhimu, kwa sababu ili usome, umsome Mola wako anataka nini, kwa sababu Mola wako ndio ambaye aliyekuumba, na lazima usome kwamba Allah ameniumba anataka nini. Ndio Allah aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa madha liyabuduna, sikuumba majini na watu isipokuwa nifanyeje?
Yeah.
Waniabudu. Ibada inafanyeje? Ibada lazima usome. Uwezi ukatoka sehemu tu ukaja pasipokuwa na elimu ukafanya ibada.
Kweli.
Ibada ina mafundisho, lazima usome ibada inachotaka.
Shukrani sana kwa na uchumi wa Kiislamu lazima tuusome.
Lazima watu wasome, wakae kwa mashehe wafundishe. Hata kama watu wakusoma basi watume watu waje kusoma. Kama hivi leo wazazi wetu wametutuma katika sehemu zetu, tumekuja huku tumesoma, maana tukirudi basi na wale wawe na ilhamu ya kusoma, kuja tuelekeze kwamba Uislamu unataka hivi, Uislamu unataka. Maana usiposoma huwezi ukatambua kitu chochote.
Au mtu mwenye shirika lake kwa kuwa nyewe ni wana uchumi awaiteni
Tunaweza tukashauri katika mambo ya ilmu.
na apigie debe alafu. Sheikh Salim Ahmad, bila shaka ni mwanauchumi na upo katika kitengo cha uchumi, bila shaka unaujua kabisa uchumi ukoje na usiokuwa wa Kiislamu.
Naam. Naam.
Sasa wewe kama mwanauchumi unaweza ukauzungumzia vipi uchumi wa Kiislamu?
Naam.
Yaani mfano hivi sasa Sheikh Salim amepewa nafasi kwenye mimbari au sehemu yoyote na majali yoyote, watu tunahitaji tuufahamu uchumi wa Kiislamu.
Naam.
Unaweza ukatujuza vipi kunako uchumi wa Kiislamu?
Naam. Kulingana na vile, yani vile uchumi wa Kiislamu Jamii Afrika vile tunavyofundishwa, yani lau kama mfano mimi sitaruhusu kuenda kufanya kazi bank yoyote ambayo bank, yani mi siruhusiki kufanya bank.
Naam. Naam.
Ukiangalia kama kule nyumbani mfano yani utapata yani masala kama vile riba vile imenifundisha mimi yani siwezi yani nikafanya, yani imenikataza kwa sababu mimi nikifanya tena huko huko itakuwa kwanza mimi ni mnafiki, kwa sababu mimi najua na najua kile nikifanya.
Naam. Naam.
Kwa hiyo Uislamu, uchumi wa Kiislamu kuna sehemu haziruhusi kufanya.
Naam.
Mfano kama hiyo, kama bank kwa sababu ya riba.
Mhm. Naam.
Lau kama itapatikana bank haina riba, yalla khair.
Kwa
Walakin kulingana na vile nyumbani kwetu vile kwa sahihi ni na kitu nyingine, yani uchumi wa Kiislamu haikukatazi wewe kufanya kazi na kampuni, haikukatazi, lakini kuna sheria zake.
naam.
Mfano kama wewe umekwenda ni kufanya kazi, watafuta ni sehemu kama tuseme ni kampuni ya vitabu, waruhusika kufanya kazi pale.
Naam.
Lakini kama tuseme ni kampuni ya bia, huruhusiwi.
Sasa.
Hapo itakuja katika masala ya kulaniwa, ule anayeuza, anayeuziwa, anayebeba, anayebebewa,
Shahidi wake wote.
Shukran.
yote.
Shukran. Sasa tukija kwa Maalim Rashid, Uchumi wa Kiislamu ndio huo.
Naam.
Sasa wewe kama mwanauchumi unaweza ukauzungumzia vipi uchumi wa Kiislamu? Yaani kama vile kama Sheikh Salim pia kapewa nafasi ya mimbari au kapewa nafasi ya kutoa semina fulani, unaweza ukauzungumzia vipi Uislamu wewe kama uchumi wa Kiislamu?
Unapozungumzia uchumi wa Kiislamu, kinachoangalia, kwa sababu katika makosa ambayo ni makubwa ambayo yanayofanyikana, maana pale tunachoangalia sana ni kuangalia vitu visiwe na riba na dhulma ndani yake.
Naam, naam.
Maana vitu visiwe na nini?
Na dhuluma ndani yake.
Visiwe na riba na dhulma ndani yake.
Naam.
Na riba nadhani ni maarufu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Sheikh kwamba Allah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza riba kwa kusema laana Allahu akilu riba wakatibuhu washahiduhu, kwamba amelaaniwa mtu ambaye anayedili na riba, katibu wake yule yenyewe anayeandika, washahiduhu, washahidehi, na shahidi wake yule ambaye anatoa ushahidi.
Naam. Naam.
Wewe hujahusika, labda watu tu wamekubaliana, bwana wewe tunataka uwe shahidi, wewe naye unafanyaje?
Naam.
Umelaaniwa.
Sawa.
Kwa hiyo ni vitu hivi ni vitu ambavyo vya kujiepusha na dhulma zake, kwa sababu hizi ni katika sababu za kuangamizwa, sababu kama Banu Israili waliangamizwa sababu ni ya riba.
Naam. Shukran sana bwana Rashid Muhammad. Nadhani mnatujuza vyema kunako uchumi wa Kiislamu.
Naam.
Sasa mimi naomba tufahamu kitu kimoja hapa na tuwekane sawa.
Naam. Naam.
Mada yetu ni upi uchumi wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu, au ni ipi tofauti ya uchumi wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu?
Naam. Ndio.
Leo hii haipingiki kwamba Waislamu tunaonekana uchumi wetu yani uko chini, uko taabani, na wala hujulikani.
Naam. Ndio. Ndio.
Mimi hivi sasa nikiulizwa uchumi wa Kiislamu uko wapi, na wala siwezi nikauelezea.
Ndio.
Tayib, wa tilka al-amthal, nyinyi ni wanauchumi, hasa uchumi ambao mmejikita ni wa kijamii kwa ujumla, lakini mmejikita zaidi katika uchumi wa Kiislamu.
Naam. Ndio.
Umealikwa katika taasisi yoyote ile, mnaweza mkaufanya vipi uchumi wa Kiislamu uonekane ni uchumi bora?
Naam. Uchumi wa Kiislamu uwe bora.
Uwe bora. Sababu hivi sasa tunaonekana Waislamu uchumi wetu yani ni mbovu, yani kwa mazingira ya kawaida yanaonyesha kwamba hawa jamaa yani uchumi wao bado, yani japokuwa kuna matajiri ndio wa Kiislamu, lakini pia matajiri wa Kiislamu bado inaonekana hali ni tete sana.
Tasi. Naam.
Sasa mnaweza mkauzungumziaje au mnaweza mkauweka gani katika mashirika haya ambayo yanatuzunguka katika hasa tukilinganisha na uchumi wa Kiislamu?
Ndio. Mwanzo kitu kama hiyo taasisi, yani kitu ambacho sisi yani twafundishwa kuhusiana na uchumi wa Kiislamu, yani mwanadamu hakuna pingamizi yoyote itakufanya wewe usifanye biashara.
Naam.
Tuseme mathalan, mfano natukulia mfano, haimaanishi kama kule chuo utapata mwanafunzi pengine amuuliza mtu anasoma dirasat, mbaya wewe wasoma dirasat utaenda kufanya kazi gani?
Naam.
Yani anakusudia uchumi, utafanya nini?
Naam.
Akusudia ni nyumbani, ukiangalia nyumbani yani ni tabu pengine kuninio. Sasa utapata kama sisi vile tunavyofundishwa kuwa yani kuna masail tutafundishwa ni kwa yani kitu cha kwanza haya masail lazima yakuwe wazi, yani Muislamu afanye kazi mahma kanat, yani ile biashara ni halal, afanye kazi, hakuna ikhtiyar.
Naam. Afanya. Sawa.
Kazi iwe ya mfano
Naam.
yani tukija katika yani mfano katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allah yuhibbu an yara abdahu ta'iban fi talabil halal, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yampenda kimwona mja wake amechoka ili hali yatafuta halali.
Sawa sawa. Katika kutafuta halal. Naam.
Taban tuseme kama mimi na wewe ni mwanamume, sote tuna mikono yetu, kisha unaambia tunkaa tu hivi parwanja tumkaa msikitini tu masaa 24 twakaa, tuseme sisi madai ama ninio twakaa ninio twasubiri pepe shilingi 30,000 za msikiti zile ninio.
Naam. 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 Naam.
Hadha la yani ni aibu kwa Muislamu kunio.
Sawa, shukran sana Sheikh Salim Ahmad. Ukiwa kama ni mwanauchumi, sasa kuna swali moja napenda lielekee kwako.
Naam.
Leo hii umesomea uchumi tayari na umeitwa katika shirika lisiokuwa la Kiislamu, na uchumi wa Kiislamu tumeona kwamba kuna vitu vinatubana sisi kama Waislamu kwamba hiki usifanye usifanye.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni amri kutoka kwa Allah na mtume wake.
Ndio. Naam.
Unaweza ukalisovu vipi ili swala, na hasa kulingana kwamba wewe unataka kutangaza uchumi wa Kiislamu?
Yani ni kama nimealikwa shirika ambao si la Kiislamu.
Ehe, na wewe unataka kuonyesha uchumi wa Kiislamu kuwa ni uchumi bora na wale waupende, unaweza
Naam. Sasa kama mimi sehemu kama ile ukialikwa sehemu ya shirika ambao si la Kiislamu, si la Islamu, lakini ile shirika unayofanya ya halali kwanza, sio shirika si la Kiislamu alafu shirika yenyewe ya bia.
Naam. Naam, naam. Mhm.
Shirika si la Kiislamu lakini ile shirika yenyewe ya vitabu mfano mathalan.
Naam. Naam.
Sasa mimi nitaenda pale nitafanya ile kazi, lakini ile mimi kufanya kwangu ile sitofanya ni kwa kuambia kwa mdomo, nitafanya ni ile kwa vitendo, kwa sababu wao wakiona ile kazi ninayofanya hasa huenda watakuwa influence na ile ndio.
Kwa vitendo. Naam.
Kuna kitu chingine, mfano mwanadamu ni hikma hiyo watumia. Wewe kama unataka kumbadilisha mtu, ama mfano kuna Waislamu, kuna wasoko Waislamu wengine huingia katika Uislamu kwa sababu ya tabia yako ama vile unavyokaa na watu kwa uzuri.
Naam.
Sasa vile vile katika ile shirika, ile kazi unayofanya ni unavyoipeleka, wakiona ile kazi inakwenda vizuri, binadamu wale watakaa watania yalla wao ile kazi itakuwafanya, lakini pale kuna yani tatabuk ya sheria za Kiislamu pale inafanyika.
Naam. Naam. Na ujira unapata.
Mfano yani kama utakuwa fanya adala pale, hiyo ni kitu katika uchumi wa Kiislamu lazima kuwe na adala.
Naam. Naam.
Mfano mtu anakuja nunua kitabu, alafu pengine amekwenda mathalan kitabu kinkatika ama kininio, wewe kama ni ile shirika wachukua jukumu yani wamkaribishe yule customer wako, wamvuta nini, wampatie tena kitabu kipya, ile nyinyi mwenyewe yani mwakubali kuchukua ile jukumu hasara.
Uadilifu. Naam. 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 Jukumu la hasara.
Hiyo ndio kitu yani adala yani inatufundisha, wavutie wale customer, kisha baadaye hata wale wenye ile shirika ile kazi vile wanavyoiona kwa mzuri nini wataipenda zaidi.
Naam. Naam. Sawa. Shukran.
Naam.
Nikirejea kwako Sheikh Rashid, wewe leo hii tuchukulie umekaribishwa katika shirika lisiokuwa la Kiislamu na wewe umesomea uchumi wa Kiislamu na usiokuwa wa Kiislamu, bila shaka unataka kulijenga taifa liwe na uchumi, hasa ukizingatia uchumi wetu wa Kiislamu ndio bora zaidi kama ambavyo umeweza kutueleza.
Naam. Naam. Naam.
Unaweza ukaanzia vipi
Kwanza kitu ambacho cha kuzingatia ambao watu wengi tunakosea, tunataka kuanza juu kabla ya chini.
ili uchumi wa Kiislamu upendeze? Mm. Mhm.
La msingi kabisa kabla hata kwenye shirika, maana hata kama utakwenda ndio, lakini shirika naosia naweza nikaenda, maana kwanza nitizame hichi shirika sawa, linadili katika haki ambayo katika Uislamu ambayo linaenda alimdhulumu mtu, kwamba hata kama linaenda labda linamdhulumu mtu, unaweza ukaingia katika njia ya kutengeneza watu, labda kama umepewa nafasi ndogo, labda ile dhuluma ipo, kwa sababu hivi sasa mashirika mengi ni ya kidhuluma duniani kote, maana ni hapo hivyo.
Naam. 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 Mm. Naam. Naam.
Lakini unaweza ukaingia kwanza, unatizama kipato chako unachopata ni halali, si cha dhuluma, labda umemdhulumu mtu.
Naam.
Then ukishaangalia unaangalia, na kwa sababu watu hawafanani na kila sehemu tabia chafu zipo, unaelimisha kidogo kidogo. Mtu yeyote utapokuwa njia katika umenyoka, basi watu watakuunga mkono.
Naam. Naam.
Mfano, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutembea tembea alikuwa anasifiwa bwana Mtume, watu wanamwambia usiingie dini ya Muhammad, Muhammad mchawi.
Salam.
Akakutana na bibi mmoja. Yule bibi kukutana naye Mtume alimkuta na mzigo kichwani, akamsaidia ule mzigo, kumsindikia, akampeleka mpaka sehemu, akamwambia mjukuu wangu, nikwambie kitu.
Naam. Naam. Naam.
Akamwambia niambie. Bwana, kuna mtu huyo anaitwa Muhammad, huyo mtu mchawi kweli kweli, yani huyo mtu bwana hafai, usikutane naye.
Naam.
Yule bibi Muhammad hakumuona, lakini anambia huyo mchawi kweli kweli, hafai kabisa, achana naye.
Naam. Mhm.
Yule Mtume akamwambia unaonaje ikiwa mimi Muhammad? Bibi akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad.
La ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah.
Kumbe ndo upo hivi. Si unaona ndo sifa ya Uislamu. Sasa mimi nawahusia ndugu zangu Waislamu, tutengeneze nyumbani kwanza ili uchumi wetu urudi katika hadhi kama enzi za Mtume, au uje katika Uislamu ngazi mzuri.
Naam, sasa.
Tuanzie nyumbani, tuwape watoto elimu zetu, tuwafundishe tabia mzuri na tuache kuuana. Sababu ya kuuana na dhulma duniani leo imekuwa haieleweki, sababu ni dhulma, kumdhulumu mwanadamu mwenzako.
Shukran sana Sheikh Salim, unahusia wote unataka kutupa?
Naam. Usia
Maana muda ndo umeisha hivyo.
kuhusu uchumi.
Uchumi, naam.
Usia yani naomba yani sote sisi kama Waislamu tusome uchumi wa Kiislamu na usoko wa Kiislamu.
Naam. Naam.
Na inshallah ndo tutajua zaidi, sababu pengine sisi tukizungumza hapa katika uchumi wa Kiislamu kila kitu kuna dalili yake.
Mashaallah. Naam. Naam.
Fursa ilikuwa ni ndogo, lakini mara nyingine inshallah, yani kama tutapata kuzungumzia masala ya riba na faida, hiyo ni maudhui nyingine ndefu, kwa sababu hapa watu lazima wajue tofauti ya baina riba na faida.
Inshallah tutakuja. Naam.
Hiyo ni katika uchumi wa Kiislamu.
Faida. Shukran sana Sheikh Salim Ahmad na Sheikh Rashid Muhammad. Mtazamaji wangu wa Africa TV Swahili, hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada. Kumbuka kabisa mada ilikuwa ni upi uchumi wa Kiislamu na uchumi usiokuwa wa Kiislamu, na tulikuwa tuko na wanauchumi ambaye mmoja alikuwa ni Rashid Muhammad na Salim Ahmad. Niwashukuruni sana kwa nafasi yenu na kwa muda wenu. Hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada. Nikutakie tu utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Tukutane kesho katika kipindi cha Dhuyufu na panapo majaliwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.